Aunt ako stable, ako na shamba, akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe, zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika, okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya, cause nilikuwa napata 300K per month. Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniwekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia, nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa safi, uoshe hizo vyombo, ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine. So haupumziki. The whole month ni kazi, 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 kazi. But nilikuwa na target, sikuchoka. Mtafutaye achoki.
Ni kweli.
Na akichoka ashapata. Jackie. So nilienda. Jackie, hapana. Siwezi ambia mama. Hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mama yako kidogo?
Siwezi taka mama ajue. Itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja, my aunt akaniambia ako busy, nikamunderstand. Cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko. Nikaacha huko, nikakuja na zingine, tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening, something weird happened.
Hello guys, welcome back. This is Jackline Family. Don't forget to like, comment, share and subscribe on my YouTube channel. To my new followers out there, welcome to the family. Yeah, now unifollow pale. Like na ushare my videos please, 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 I beg. Na nitawashukuru sana sana sana. Guys, kazi imekuwa mingi, muda ndio mchache. Hapa niko na rafiki yangu ameweza kunipigia simu. Hebu nikumbushe majina yako.
Naitwa Ann Njeri.
Ya, hapa niko na Han. Amefanya kazi Dubai for long, I think. Yeye ndiye atawaelezea amefanya miaka ngapi juu sijapata hiyo time ya kuzungumza na yeye for that long. Amekuwa Dubai kufanya kazi, akafanikiwa, akaweza kununua shamba. Ya, hiyo shamba wacha tusiende hapo sana, nitampea ajielezee. So guys, niko na hapa msichana Jerry, unaona venye anajihurumisha, yaani hana furaha sana juu amefanya kazi Dubai for long, akanunua shamba, but aliporudi mambo ikageuka, ikakuwa vibaya sana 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 sana. Sasa anaweza nielezea pia wewe usikize kutoka kwake. Hi Jerry.
Hi.
Nataka unieleze kwa undani pia follow, pia viewers pale waweze kusikia ni nini haswa umeniita hapa tuweze kupatana.
Okay, mimi Jackie, at long last nimekupata. Nimekutafuta, nimetafuta msaada mahali kwingi. Lakini venye nilikuona online, nilisema labda Jackie atanisaidia. Cause nimeona video zako na nikaona kuna watu umesaidia. So venye niliona kuna shida kama zangu umesaidia, nikasema wacha nikuje nijaribu juu nimejaribu kila mahali Jackie, nimejaribu. Lakini nashukuru nimekupata Aki. Hope utanisaidia.
Utasaidika ukishafika kwangu, mambo itakuwa sawa kabisa.
Ni sawa. Yeah. Naitwa Ann. Nimezaliwa in a humble background. Okay, nimezaliwa na mom na I'm the first born. Tuko watoto watatu. Niko na siblings vijana wawili. My dad was a drunkard. Walienda akashikwa. My dad ako in prison, so tumelelewa na mom peke yake. Alipatikana na ngori hata mimi siwezi eleza, cause walikuwa drunkard na mbio, sijui walienda, sijui shamba. I didn't understand that case, but tumelelewa na my mom since class 8, cause ndio dad alishikwa. So since that time Mama amekuwa akistruggle, nimekuwa nikimsaidia, tukienda shamba tunaenda na yeye, ile kidogo tunapata tuna share. So nilipofika form 2, Jackie, sikuweza kuendelea na masomo. Niko na my aunt hapa, at least ako stable kidogo. My aunt akaniambia so far kwa sababu yako na kazi ataniajiri kazi kama family member, na mimi niko na it's a good opportunity because in my aunt siendi kwa stranger.
Okay.
Nikaenda kwa my aunt. Kwenda kwa my aunt, nimekaa na my aunt for 3 years. Nimemlelea watoto for 3 years. Okay, my aunt ni askari. So for that 3 years amekuwa akitembelewa na wageni. There is a woman alikuja akapropose, I'm a good girl, I'm humbled. Akasema ako na connections za kwenda Dubai if I'm interested. So kuangalia background yetu, Jackie, sikutaka ku lose that opportunity.
Ni kweli.
Nikachukua that opportunity, tuka agree na huyo madam, akanitafutia visa, akanishughulikia kila kitu. Okay, nalikam nikaelezea mam, mam hakutaka, but kulingana na background yetu ilibidi tu nilimueleza 'cause our siblings wangu ni mimi nasomesha. Sahii mmoja ako form 2, mwingine ako grade 9. Na my mom ni mtu wa kufanya kibarua hapa na pale. So venye nilipata hiyo opportunity sikutaka ini miss. Nikaenda na my venye tuliongea na huyo madam akanishughulikia kila kitu. Okay, kila kitu ilikuwa perfect. Nikaenda Dubai. Nilikuwa na contract ya 2 years. So juu nilikuwa naishi kwa auntie na mama hajui mambo na simu online nini, nilikuwa na communicate na auntie sana. So I trusted my aunt with everything. Pesa zenye nilikuwa napewa hata zikuwa zinaingia kwa akaunti yangu, Jackie, zilikuwa zinaingia kwa akaunti ya auntie.
Mamako alijua kuwa pesa yote inaingia kwa anti yako?
Yeah, my mom alikuwa na discuss na auntie. So 'cause unajua yeye hajui mambo ya simu, ni hao mama wa ushago. So nikituma pesa, my aunt ndio alikuwa analetea mama.
Okay.
So pesa zote hata mimi mdosi wangu hakuwa ananipatia pesa, nilikuwa namwambia zitransfer kwa my aunt 'cause nilikuwa najua zikiwa kwa my aunt ziko in safe hands.
Ziko safe.
Yeah. So mi nimekuwa nikitumia auntie pesa for those 2 years. Yeah. Mi sikuwa najibakishia hata kitu, Jackie. But let me tell you, I wish singemtrust.
Why?
Ay, Jackie.
What happened next?
What? Okay, tuliongea na auntie nikiwa kwa Dubai. Nikamwambia ningetaka kupata kashamba. Ningetaka kufanya agribusiness. So tulidiscuss na yeye, ako na shamba. My aunt ako stable. Ako na shamba. Akaniambia ataniuzia shamba. Yeah. Na so since she's my aunt, nilimwambia kwa ile pesa yenye nilikuwa namtumia aziunganishe. Zikifika the amount yenye aliniambia, kwa sababu aliniambia ataniuzia na 2.5 M. Nikamwambia ikifika, okay, huko mahali nilikuwa Dubai, at least mshahara haikuwa mbaya. The first house mshahara haikuwa mbaya. 'Cause nilikuwa napata 300K per month.
Wow.
Yeah. So nikaambia my aunt ikifika that 2.5 million iko sawa, hiyo ingine utaniwekea kwa account na ukipea mam zingine. So pesa ikiingia nilikuwa naambia my aunt imeingia, pea mam 50K, hiyo ingine eka kwa ile shamba. Yeah, na tukadiscuss na my aunt. Yeah, nikakuja nikapata akanipea shamba. But ni part of shamba yake akanipatia.
Alikuuzia shamba yake?
Aliniuzia shamba yake. Aliniuzia shamba yake, akaniambia shamba iko mahali fulani, na nikaenda nikaona. It was a good place. Nilipenda. Na ile kitu yenye nilikuwa nayo kwa idea kwa mind iliingiana na hiyo shamba mahali iko. So auntie venye nilikuja after those 2 years, juu nilikuja nikakuja nikapata familia iko stable kabisa. Nikapata shamba mahali iko, shamba ni mahali pazuri, but the amount I had in the account haingetosha kujenga.
Kila kitu iko sawa.
So si umeona nimeenda the first time 2 years, nimerudi.
Yeah.
But mahali nilirudi, Jackie, sikurudi the same place mahali nilikuwa. Nilirudi Dubai but another house. It was hell, Jackie.
Sorry for that.
Yeah, lakini I had something in mind. Niko na shamba, nashughulikia familia, ni kujenga tu na nianze kazi yangu. So nitavumilia. Jackie, can you imagine nilikuwa nalala 2 hours or 3 hours a day.
Kazi throughout.
Kazi throughout. Nilikuwa na madam Wanaishi the whole family in that house. Kuna nyanya, kuna babu, watoto ni almost 8. Na huyo madam angelala na mtoto. So mtoto ako 8 months, ni wewe anakuletea mlale na yeye hapo. Mtoto akiamka usiku nijue venye utakoroga zile nan. Umpatie, umrudishe kulala. Na at the same time wewe utaamka asubuhi.
Kwa hiyo nyumba ulikuwa peke yako ama kulikuwa na mfanyikazi mwingine?
For that Kulikuwa na mfanyikazi mwingine. But yeye kazi yake ilikuwa cook peke yake. Vyombo ni mimi, nyumba ni mimi, everything ni mimi. So alikuwa tu cook peke yake tu. Yeye kazi yake ni kukuja apate vitu ziko safi, apike, atoke. So nyumba yote ni mimi, kila kitu. Mimi ndio kulala na huyo mtoto mdogo, mimi ndio hapa roundly, kila kitu ni mimi, Jackie. Ulikuwa unapata nalala 2 to 3 hours a day. But nilikuwa na motive yenye nikienda pale najua kenye nda come back nayo.
Yeah, ulikuwa unajua kenye unatafuta.
Yeah, 'cause nimeshaona shamba. So at that time sikutumia auntie pesa. 'Cause nilikuwa nishafungua account yangu. So pesa nilikuwa si nishanunua shamba. Yeah, so pesa yenye nilikuwa namtumia pesa ya mama.
Ya matumizi tu ya nyumbani.
Ya matumizi tu na ile kumappreciate juu unajua amekaa nami for 3 years.
Na amekufanyia mambo mingi sana yenye yeah.
Yeah, amenifanyia mambo mazuri, amenipea, yeah, ameniuzia shamba. Yeah, so mimi nikafanya kazi. Nilifanya 2 years, but pesa haikutosha pia. Nili extend na 8 months. But 'cause nilikuwa nataka nikitoka hapo, Jackie, sitawahi rudi mahali kama hapo tena. Sitaki kuja kuwa employed tena. Sitaki kuja kuteseka tena. So nili extend na 8 months.
Hiyo mateso yote, hiyo kuvumilia yote, bado uka extend 8 months.
Sikujali Jackie, sikujali Jackie. Sikujali.
Kweli ulikuwa na bidii.
Nilijua nataka kuja nijenge nyumba mzuri, niweke mom na my siblings vizuri kabisa.
Yeah, naelewa.
Yeah, na plus niweke biashara yangu. Nilitaka kufanya agribusiness kwa hiyo shamba. So Jackie, nimefanya hiyo 2 years na mateso, kuvumilia, kutukanwa, uchovu. Kwanza siku ya Ramadhan, Jackie, uko hamlali. 'Cause hao Ramadhani yao ni usiku. Mchana wamelala, wewe uoshe, ufanye usafi kila mahali, usiku wanaamka kukula. Na ni wewe unawaserve, Jackie. So they don't care kama you're the same person wenye ulikuwa mchana. That is none of their business. Na Ramadhan unapata wanakusanyika more than watu 20 in one house. So unajua zile manyumba zao kubwa.
Na najua venye huwa wanajisanya mahali pamoja.
Yeah. So ni kukesha ukiwa serve, uoshe hizo vyombo. Ulikuwa unatoa na vyombo hapa, ukirudi nazo unaosha, ukirudi na zingine. So haupumziki. The whole month ni kazi, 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 kazi. But nilikuwa na target. Sikuchoka. Mtafutaye achoki.
Ni kweli.
Na akichoka ashapata. Jackie. So nilienda nikafanya 2 years, ya pili 8 months, nikarudi. I was financially stable. I was ready. Ni kukuja kumwaga material, Jackie, na kujenga.
Na kujenga.
'Cause pesa ziko kwa mfuko wangu, hata ziko kwa mfuko ya mtu. 'Cause venye nilirudi Kenya mara ya kwanza, nilijua, oh, account inafunguliwa hivi, pesa zina exchange hivi, yeah. So yenye nilikuwa natuma ni ya matumizi kidogo. Ile ingine ilikuwa kwa account yangu. So venye nilijua nikikuja huku, Jackie, ni kujenga, kuweka my mom na my siblings maisha mazuri.
Maisha mazuri.
Nilijua sasa shida imeisha. Nime make it. So the first person to call, hata ikuwa my mom, it was my aunt. Auntie, yeah. 8 months zangu zenye nilikuwa nataka zimeisha. 'Cause niliambia mdosi nita extend na 8 months. Nikamwambia auntie, 8 months zimeisha. Nitarudi in the next 3 days. Auntie akaniambia welcome. Hey, hey. Wakaendea mom, tuko video call. Yeah, I was very excited. Hey, auntie nikikuja. Hey, nilikuwa mpaka na Google nyumba online.
Wow.
Yeah, ile nyumba nataka kujenga. You know the excitement. Ah, Jackie, wacha nikwambie. Nilikuwa na ile furaha. Tumeondokea shida. Yeah. At least maybe nita review ile kesi ya dad, tujue what happened, kama ni kitu tunaweza solve, nilipe. Yeah, you understand?
Yeah, naelewa.
Sa the night yenye nilikuwa ni land, nilijaribu kucall my aunt, but the tone alirespond nayo, I was shocked.
Na alijua kuwa ilikuwa ufike hiyo siku.
Yeah, nilikuwa nimemwambia nini 3 days before. But tone yenye alirespond nayo, ai, Jackie.
Mbona akachange all of a sudden?
I don't know. Wacha nikwambie, Jackie. Nilimwambia, "My auntie, nimefika, niko airport." Akaniambia, "Your brother ni mkubwa sahii, hawezi kukujia."
Ndiye the first one nilifaa kukujia airport kwanza.
Yeah, I'm busy. Nikamwambia, "Okay auntie, basi nini mchukulie cab anikujie, cause nimekuja mpaka na gift zenyu." Akaniambia, "For now I'm busy." Ako na simu my brother sasa. Na do you know sasa kako 17 years. So nilishindwa discuss naye nini, but nilisema ni sawa.
Mbona hukusema atumanishe mama yako akukujia?
Okay, my mom, okay, si mtu mwenye amechanuka sana. Ni hawa mama ushago, wa mama watu chama chama. So mtu mwenye nilikuwa naona amechanuka hapo ni my aunt. So my mom maybe unaweza mwambia kuje hapo atakuja zunguke, hakupati. Simu kama ya touch my mom inamlemea. You understand?
Yeah, nakuelewa.
Yeah, you understand. So niliongea na my brother. At that time alikuwa kwa nyumba, hakuwa amerudi shule. Nikamwambia niko airport na auntie ako busy, unaweza nikujia? Akaniambia ni sawa, akanikujia my brother. The first stage mi nimezoea nikikuja napitia kwa auntie. Napitia kwa auntie, tunakula ni huko. My mama hata walikuwa wanakuja tunapatana huko.
Unapata amekuandalia kila kitu.
Ameniandalia kuko huko nakaribishwa ya. But venye nilifika hivi, I was shocked. My aunt hakukuwa ni kama anything ina happen. Hakukuwa, yani kulikuwa tu, yani mlango imelokiwa, yani kuko tu ni wafanyikazi tu wako.
Ulijaribu kumuongelesha?
Ya, nilimpigia kwa simu akaniambia phone I'm busy. Kutoka tu usiku nikimpigia simu ananiambia niko busy, niko busy.
Ulijaribu kukaa na mamako chini ukamwelezea hii story yote?
Jackie, hapana. Siwezi ambia mama. Hata ndio maana nimekutoa hapa nje juu siwezi taka mama asikie hiyo story.
Mbona tusiingie tuongee na mamako kidogo?
Siwezi taka mama ajue. Itampea depression. Kwa zile shida ametulea nayo, dada yuko, itampea depression.
That's really bad. Hiyo ni mbaya.
Yeah, okay, nilikuja, my aunt akaniambia ako busy, nikam understand. Cause ni askari. Okay, nilichukua vitu zangu, nikaacha gift zenye nilikuwa nimeleta za huko. Nikaacha huko, nikakuja na zingine tukaweka kwangu, kwetu sasa. Okay, tulisherekea, tukafurahia. That evening something weird happened.
Nini ili happen?
My aunt alikuja na venye alikuja ile tone alikuja kuniita nayo kwetu, si ule auntie mwenye nimezoea tuna joke like my mom, my sister, yani tulikuwa watu close sana because nimemlelea watoto, my cousins, yani tumekaa na wao, yani I did expect that.
Hujaizoea.
Okay, my aunt alikuja, aliniita na my name, my real name, Njeri.
What?
Yeah, nikamwambia, "Hey auntie." So nilikuwa na ile excitement, hey, umefurahia nimekuja. But aliniambia, "Hizo vitu zenye umeweka hapo kwa mlango yangu, mimi sitaki msaada ya watu. Toka, enda chukua, toka." Niko zile za like, "Auntie, what has changed?" Akaniambia, "Hapana, mimi niko stable, najiweza. Mimi mambo za kuletewa na vitu na watu sitaki." Nikamwambia ni sawa my auntie, hakuna ubaya, ni zawadi tu nilikuwa nimewaletea.
Umewaletea.
So mi nilienda nikachukua zile, ilikuwa na ka briefcase. Nikachukua, nikamwambia auntie, ningependa unipeleke kwa ile shamba, nikiona ndio kesho tuone venye tunaanza construction kuchimba msingi, juu sitaki kukaa na hizi pesa, nikikaa nazo nitazitumia.
Utazitumia.
Akaniambia hiyo shughuli tutafanya kesho, sasa nimechoka.
Yaani uko ready, lakini ni kama anaona ni kama sio kitu kwake.
Yani, yani sio kitu kwake. Alianza kusema ako busy since nimwambie nakuja. Since nikiwa airport. Niko busy, niko busy.
Attitude yake ikachange tu.
Attitude ili change once tu. Akaniambia ni sawa basi. Nikamwambia ni sawa basi, tutafanya kesho asubuhi. Tutaenda kuiona kesho asubuhi. Ah, mi niko excited, si ni my aunt. Why should I worry? Niko kwa nyumba, tunakula, tunasherehekea, nimerudi 2 years 8 months, si kidogo. Sio kidogo, nimeita friends, tumesherehekea.
That morning around 10 ndo niliamka. 10 a.m. Nikaenda kubishia auntie, auntie, auntie hayuko.
Si mlikuwa mmeagree mtaenda hiyo morning?
Sikumpata. Na hata si mbali.
Alikuwa ameenda wapi?
Imagine Jackie, kwa auntie yangu si mbali, ni hapa tu mahali unaona. Hakuniambia naenda. Mi nikampigia simu, nikamwambia auntie, nimekuja nimekukosa. Yaani niko na ile excitement, sioni kitu kubwa Jackie. Nikamwambia auntie, nimekuja twende tuone kale kashamba. Umeelewa? Akaniambia nikitoka kazi nitakupigia. Jackie, I waited for the call that day. Sikupata. Haya, kesho yake ndio nilienda asubuhi na mapema around 7. Hakuwa ametoka, nikapata nikutoka anatoka. Nikamwambia before uende, enda tu nioneshe nijue venye tutapanga nijenge. Akaniambia ningoje nitarudi jioni. Nikamwambia hapana auntie, hizi pesa nikikaa nazo nitazitumia. Nataka kwanza immediately. Akaniambia chukua mfanyikazi wangu fulani. Hapo alikuwa anajitanga Johnny. Chukua Johnny atakuonesha mali iko, mali shamba iko.
Shamba iko.
Mimi nikamwambia ni sawa auntie, bye. Auntie akaenda job. Mimi nikarudi kwa nyumba, nikakunywa chai, nikaoga, nikachukua Johnny. Tukaenda kuona shamba. Jackie.
Kwa hiyo shamba au kukuwa na any other agreement ama three parties, mlikuwa tu wewe na auntie yako?
Jackie, sinakwambia the first 2 years yenye nilienda Dubai, sikuwa pesa sikuwa naekewa kwa account yangu. Nilikuwa naekewa kwa account ya auntie.
Ni nyinyi tu wawili mlikuwa mnajuana?
Yeah.
Hiyo shamba ni nyinyi tu wawili, hakuna mahali mliandikiana?
So alikuwa na deduct amount hapo. Alikuwa na deduct amount hapo na aliniambia ni 2.5 M. Na hiyo ndio alideduct. So ile ingine alinibakishia na ile ingine alikuwa anapea kina mama watumia. So venye nilienda kwa hiyo shamba nilipata kuna mzee hapo amejenga. Mzee ako na familia, ameshatalima.
That's very bad.
Nikauliza Johnny, are you sure tuko in the right place? Akaniambia kama ni ile shamba yenye auntie yako aliniambia nikuoneshe ni hapa. Okay, mi nilienda nikaongea na huyo mzee, akaniambia aliuziwa shamba like 1.5 year ago. Aliuziwa shamba hadi ako na documents.
Huyo auntie anaishi mbali wapi tukiwa hapa?
Tukiwa hapa tu, unaona ukiingia na haka kabarabara, ukiteremka hivyo kidogo on your right.
Unaweza nipeleka huko sahi? Tunaweza andamana na wewe huko sahi?
Tunaweza enda. Tunaweza enda nikupeleke.
Yeah, tunaweza andamana na wewe sahi unipeleke.
Ni sawa, tuende nikupeleke.
So guys, our girl here is so emotional. Yaani amefanya kazi hiyo muda wote, akatafuta doo, labda akanunua shamba, maybe aweze kukalisha familia yao vizuri. Babake pia unasikia alishashikwa juu ya mambo hata yeye hawezi elezea. So guys, inafaa tusaidie huyu msichana pia, wewe nahitaji msaada wako. So tukiandamana kwenda kwa anti yake guys, unaweza kuja na mimi na msisahau kulike, comment na kushare my video pale. Aya, Jerry, tutapata huyo anti yako kweli?
Kwa sahi yako. Kwa sahi yako cause nimemwona ameingia.
Anaishi na nani huyo anti yako kwa hiyo boma yake?
Okay, anaishi na wafanyikazi na watoto wake sasa wayuko wameenda shule. Yeah.